Yaa Salaam TV.
Sheikh, naomba utaambatana na yeyote ambaye utamteua. Nianze mshindi wa tano.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mabwana wakubwa tulionao hapa tunaye Said Suleik bin Said Abdurrahman Kitabu, ambaye huyu ni ndugu yake Sheikh Mukhtar Kitabu ambaye hakosi hadhara hii, lakini kwa dharura alikuwa nao mwaka huu, basi amekuja ndugu yake kuonyesha namna gani mabwana hawa hawatupi mkono. Hapa pana matukio kadhaa ambayo atakufanyia, pamoja na kwamba kama ilivyokuwa kwa ndugu yake alikuwa ndio msemaji wetu wa mwisho, yeye atakuwa msemaji wa mwisho, lakini kwanza akufanyia tukio hili na jingine ambalo limeagizwa na mzee Shemasi hapa pia atakufanyia yeye. Tunakuomba sasa hivi ufanyie.
Namba tano ni tawi la Kibafuta kanda ya kaskazini B kwa mwalimu Omar Salim Omar. Futa wengine. Namba nne ni tawi la Mikanjuni kwa Ustadhi Badi kanda ya mjini mashariki. Namba tatu ni Mwabosa kanda ya kaskazini A. Kaskazini A, Ustadhi Juma Farungu. Namba mbili Mrara Masai Babati kanda ya Manyara kwa Ustadhi Hamisi. Aliyekuwa karibu pia Ustadhi Hamisi. Namba moja Kibafuta. Namba tano. Namba moja ni tawi la Shamsul Maarif Kanyasisi kanda ya mjini kusini kwa mwalimu mkuu. Mudiri, hii ziara itaendelea na imeshaanza, kwa hiyo inshallah kama ulivyotuagiza tunafanya kazi.
Wote waliotuma maonyesho wafike hapa mbele. Kila kijana aliyetuma maonyesho leo asogee hapa karibu. Na wewe pia haraka iwezekanavyo. Kazi hii ya kuwapa wajukuu zako zawadi waliotuma.
Zoezi hili limekamilika na kuna zoezi jingine ambalo hilo tutawataja kwa majina kwa wakati wao wazee. Tukisema waje hapa muda utakuwa kwenda, kila mtu akikaa huko aliko wakaja, wana zawadi zao na wao, lakini sio hela jamani. Mzee Muhammad Mzee Muhammad Jamala, Omar Jamala Shehe, Mzee Muhammad Ramadhani Maktubu, Mzee Ali Mwaka, Mwalimu Mustafa bin Muhammad, Mzee Omar Magosi, Mzee Mbwana Mwamnyeto, Shehe hapa pia kaacha Sheikh Ali Hassan na Mzee Ramadhani Mjola na Mzee Ndege Mwikongo. Hao niliwataja hao, kila mmoja ataliona kutoka hapa. Baada ya hadhara watu wakitawanyika, wataliona niwakabidhi zawadi zao, au waje karibu waje, sio ndio? Ndio kabisa bwana. Shehe ndio karibu. Naam. Mzee Magosi njoo kabisa. Lakini wataliona kwa wakati wao. Na usikie na zote. Naam. Hii na pia vile vile tunaambia walimu waje kwangu kesho. Sasa sijui kama na wao wakiwa kama hizi au wakiwa Ngwasha, sijajua. Lakini na wao pia walimu wa Shamsul Maarif makao makuu. So Shamsul Maarif yote jamani, wa matawini hawa. Bwana. Njoo kabisa. Njoo. Sawa. Sasa ni saa 5:39, muda unakwenda kweli kweli. Yeye mambo yetu matamu sisi ya kamili. Lakini hapa tuna mashehe wetu wametajwa ambao haki yao ilikuwa kila mmoja asimame atupe faida japo kidogo. Lakini kwa idadi ya mashehe waliotajwa hapa, lao tutasema kila mmoja asimame atupe dakika 5 tu, basi hiyo ni saa 8. Au mashehe waliotajwa tukisema kila mtu atupe dakika 5 tu, tunaondoka saa 8. Kwa inshallah baadhi watasimama kwa niaba ya wengine, lakini katika hao watakaosimama tuna walimu wetu hapa kutoka Markazu Salihina Mombasa. Hawa kuna kitu ambacho watatusomea inshallah kama zawadi yetu Shamsul Maarif. Na baada ya hao kaka yetu shekhe wetu Sheikh Said Ali Hassan naye pia ana zawadi ya namna hiyo ya kutupa. Wakishatupa hawa zawadi zao, kitakachofuatia sasa tuna mashehe wa mikoa watatu hapa. Shehe mwenyeji wa mkoa yeye atawakaribisha Lakini halafu yeye atachukua dakika zake chache. Yeye simpi nafasi kama shekhe wa mkoa, nampa nafasi kama swahiba, kama kaka, kama mwenyewe hadhara hii. Azma yangu ni kwamba kila atakapokanyaga katika hadhara hii, basi asimame hata azomee tu akae, lakini kuliko kuwakanyaga kakaa hakusimama, hiyo jambo haiwezekani. Alafu shekhe wetu wa mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi, shekhe wa nchi, basi naye atabaruku chochote atakachojaliwa, lakini haitakuwa vizuri basi katika taasisi zetu za Tanga mashehe walio hapa asipatikane hata mmoja akasema chochote, takuwa hatukutumia nafasi ya kuwa na wote katika hii hadhara. Ilikuwa kila shekhe wa taasisi hapa ya Tanga, na si shekhe wa taasisi tu, kila shekhe asimame aseme, lakini tumpate mmoja katika mashehe wa Tanga. Na nikiangalia kwa mujibu wa nyadhifa, shekhe wa Tanga aliye hapa mwenye wadhifa mkubwa ni Shekhe Baamir, maana yeye ni mudiri. Kwa mudiri atasimama wa Rashad atueleze atakachojaliwa. Baada ya mudiri wa Rashad, napata kigugumizi na swahiba wangu ambaye katika hafla hii leo amekuja na ujaji wake ulikuwa ni thakili mno. Huyu mgonjwa pamoja na ugonjwa wake, si kwamba kupanga asije hafla hii, lakini alivyoona kapata nafuu, kwa kuwa alikuwa hakupanga kuja kwa kuwa aumwa, lakini kapata nafuu kwa tumeondoka, hajaandaa dereva, kaendesha mwenyewe mpaka hapa. Ugonjwa wake huyo sahiba wangu huyo, na ugonjwa wake alipoona sasa hivi kaenda mpaka nafasi chochote inshallah. Lakini kuna mabwana wakubwa wawili wengine wako wengi, na Sheikh Saleh yuko hapa Adali, ambaye kwa kawaida akija hapa huwa hatupendi akose kusema chochote, lakini kwa kuwa yeye mara nyingi tunaye, kuna ambao hawajawahi kufika. Kuna Sharifu Othman Sagaf aliyewagaia watoto hela. Tuna huyu bwana sasa bwana kubwa hapa ambaye yeye amekuja badala ya nduguye Sharifu Muhdhari, na hatusemi kwamba badala ya Sharifu Muhdhari, bali tunasema amekuja kwa nembo ya Sharifu Kitami. Sharifu Kitami ambaye ndiye mfunguzi wa msikiti huu hapa, Masjid Majani, ndiye aliyofungua msikiti huu, na taaluki pia ya wazee wetu na hawa Ahlul Bait ni kubwa sana, tena hasa Ahlul Badawi au Jamalalail. Kutoka zama za Habib Saleh, Sheikh Muhammad Ayubu na Habib Saleh, Sheikh Abdallah Bakafiri aliye Sheikh wa Sheikh Ayubu mwanafunzi wa Habib Saleh. Msiseme mengi, muda utakwenda sana, na yeye tushasema ni mdogo. Ustadh nani ambaye atatupa? Ustadh Muhsin kutoka Markaz Salihin Mombasa, karibu.
Yaa Salaam TV.